Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Watukufu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala tutazungumzia sihrul kawakibi, tutazungumzia uchawi wa nyota, tutazungumzia uchawi wa nyota. Ma huwa sihrul kawakibi, ni nini uchawi wa nyota au nini maana ya uchawi wa nyota? Sihrul kawakibi huwa sihru min aftaki al-ashar, huu ni katika uchawi miongoni mwa chawi za kiuadui, miongoni mwa chawi. Wa huwa min as-sihri al-ulwi, na huu ni katika chawi za uchawi ambao ni wa ujuu, maanake chawi za juu. Wa huwa min as-sihri al-ulwi ay khidamahu tayarin, kwamba wale wanaotumikia uchawi ni majini ambao ni matayara, majini wanaoruka juu. Naam. Wala yahtaju sahiri liathari man yuridu sihrah, wala huyu mchawi hahitaji kupata athari kwa yule ambaye anataka kumfanyia huu uchawi. Maanake yeye huyu mchawi anachokifanya yeye hahitaji athari. Mathalan tukiangalia katika chawi nyingine zile, mpaka apelekewe sijui nguo, apelekewe mara nywele, apelekewe kucha, apelekewe jina labda tuseme la yule anayetaka kufanya uchawi pamoja na jina la mamake. Lakini hapa huyu hahitaji kabisa, hahitaji athari. Kwa nini hahitaji athari? Kwa sababu huyu uchawi wake anaofanya moja kwa moja anaufanya kupitia nyota. Naam. Wa hadha sihru yatarakazu ala ilmi tanajjim, kwa sababu uchawi unakuwa unafungamana na mafungamano ya nyota. Wa fihi hisabatin kathira, na ndani yake kuna hisabu nyingi sana. Wa huwa min al-ashar al-qadima, na uchawi huu wa nyota ni katika chawi ambazo ni chawi zilizofanyika nyuma sana, maana chawi zilizopita kabisa nyuma nyuma huko. Allati badaa min alqurun walusur almadhiya, ambazo chawi hizi zimeanzisha ama zimeanzishwa kutokana na karne zilizopita, yani kipindi kilichopita ambacho ni kipindi tunasema karne zilizopita na kipindi kilichopita nyuma kabisa. Naam. Chawi hii maana yake moja kwa moja itakapofanyika moja kwa moja yaqumu bihisabati limaarifati buruji. Huyu mchawi anakuwa anasimama katika kuhisabu, katika kufanya mahesabu yake kwa kuchukua ile buruji, yani kuchukua ile nyota, man yuridu saharahu, kwa yule ambaye anataka kumfanyia ule uchawi. Lianna sahira, kwa sababu huyu mchawi yatarasadu tului najmi muayyin, huwa anataka ulinzi, anataka ulinzi kutokana na nyota fulani ambayo inakuwa inajitokeza, kwamba jini mchawi anataka ulinzi kwa sababu ya nyota fulani ambayo inakuwa inatokeza. Naam, lakini tutambue ya kwamba hii nyota kama nyota ilivyo, hii nyota haihusiani kabisa na masala ya uchawi. Kwa nini? Kwa sababu chini ya nyota, chini ya ile nyota kunakuwa na jini ambaye jini huyu ndo wa majini tayara wanaoruka juu. Huyu jini ndo ambaye huyu mchawi akifanya huu uchawi wake moja kwa moja anaanza kumsemesha huyu jini na sio kuisemesha nyota. Manake anasema thumma yaqumu bimukhatabati tilawati sihiriya, kisha huyu mchawi anasimama na kuisemesha ama na kuiomba hiyo nyota kwa visomo vya kiuchawi. Anaiomba kwa visomo vya kiuchawi. Kwa hiyo hapo sio kwamba anaiomba nyota, bali anaomba jini ambaye yupo chini ya ile nyota. Jini ambaye yupo chini ya nyota ndo anamuomba yule jini moja kwa moja kwa kumsomea visomo vya kiuchawi moja kwa moja. Lakini nyota kama nyota haina kazi hiyo moja kwa moja. Na akifanya hivyo moja kwa moja, yakunu taathiru almuradu ala man yuridu sihrahu, hapo ndo inatokea athari moja kwa moja kwa yule aliyekusudiwa kufanyiwa ule uchawi. Kazi ya nyota ni ipi? Kazi ya nyota moja kwa moja, Allah tabaraka wa taala amesema katika Suratul Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, na kwa hakika tumeipamba wingu wa dunia kutokana na mataa. Wajaalnaha rujuman lishayatin, na tukajalia ama tukafanya ndani yake vimondo Kwa ajili ya mashaitani. Ayi a'mali nujum, ni ipi kazi ya nyota ama ni ipi kazi za nyota? Amali nujum li thalathati khisal, kazi za nyota ina kazi tatu tu. Nyota ina kazi tatu. Kazi ya kwanza, zinatu samaa dunia. Kazi ya kwanza ni kupamba uwingu wa dunia. Kama utakuwa unatoka nje wakati wa usiku, ukiangalia juu unakuta nyota, masha Allah, zinang'arisha dunia. Hii ndo kazi ya kwanza ya nyota. Nyota haina kazi ya kumtia mtu uchawi. Nyota haina kazi ya kumtia mtu, kumshusha mtu nyota, sio kama wanavyosema wengine kwamba anashushwa nyota, sio anapandishwa nyota. Haina kazi hiyo nyota. Nyota kazi yake ya kwanza, zinatu samaa dunia, kupamba uwingu wa dunia. Lakini kazi ya pili ya nyota, rujuma lishayatin, ni vimondo kwa ajili ya mashaitani. Maanake wale mashaitani wanaokwenda kusikiliza siri za Allah, basi unakuta kwamba ile nyota ndio inatumika kupigwa wao, wanalengwa zile nyota. Na ndio maana kama utatoka kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 hadi saa 9, unaweza ukakuta kwamba kama ukiangalia juu kuna kama kijinga fulani kinaweza kikalengwa cha moto. Ile huwa ni nyota, na ile nyota ile ni kwamba wanalengwa mashaitani ambao wanakwenda kusikiliza siri za Allah tabaraka wa taala. Hii ni kazi ya pili ya nyota. Lakini kazi ya tatu ya nyota, alamatun yahtadi biha, ni alama ambayo inawapa mwongozo wale ambao wanakuwa katika safari. Tunasema manahodha wanaoendesha mameli, wanaoendesha majahazi na vyombo mbalimbali katika bahari. Kwa hiyo ile nyota ndio kazi yake kuwapa mwongozo. Allah tabaraka wa taala alisema wa binnajmi hum yahtadun, kupitia nyota wao hawa ndio wanapata mwongozo, maanake wa kufika sehemu yake anayokusudia yule nahodha. Nahodha akiangalia nyota fulani anajua mimi hapa ninapotembea na nyota hii moja kwa moja nitaangukia sehemu fulani, ama nitafikia nchi fulani, ama nitafikia maeneo fulani kwa kuifuata ile nyota. Kwa hiyo nyota haina kazi ya kumtia mtu uchawi. Nyota haina kazi ya kumtia mtu, kumshusha mtu nyota, si kumpandisha mtu nyota, la, bali hayo mambo hayo moja kwa moja yanafanywa kupitia hiyo nyota kwamba imeegemezwa, lakini chini kuna jini ndo ambaye anasimama na mambo hayo. Ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye amefanyiwa uchawi huu anaweza akakuta dalili zifuatazo, na ukijikuta kwamba umepatwa na dalili kama hizi, basi tunasema wewe umesibiwa na nyota. Dalili ya kwanza, shurudu wa nisyan wa qillatul hifdhi. Mtu anakuwa ni mtu wa kutokuwepo kiakili, lakini pia kusahau sana na hifdhi yake kuwa ndogo. Dalili ya pili, alnabdhu fi udhwin muayyanin au mutanaqilun fi ljismi, kupata hali ya mapigo, mathalan tuseme mapigo katika kiungo fulani, mapigo ya moyo, mapigo ya kichwa, kupata hali ya mapigo fulani, mutanaqilu fil jismi, ambayo yanakuwa yanahamahama ama yanaondoka ondoka katika mwili. Mara anajisikia mapigo katika moyo, mara anajisikia katika kichwa, mara anajisikia kwenye miguu, mara anajisikia hali ya kutetemeshwa, mara anajisikia hali fulani katika mwili wake na inatembea, mara anasikia kama kuna kitu fulani kinatembea ndani ya mwili. Mara unasikia leo kwenye kichwa, mara leo unasikia mdudu katika mguu, unasikia mdudu ndani ya tumbo, unasikia mdudu katika mgongo, maana unahisi kama kuna mdudu fulani anatembea ama mapigo fulani unayapata. Lakini dalili nyingine, an-naumu thaqil, mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye anapata usingizi mzito sana, wa usubati kathira, na anapata ugumu mwingi sana, ulio mwingi sana, ugumu ambao liyastaiqadha minan naum, yani kutokuamka, ugumu wa kuamka katika ule usingizi wake. Anakuwa kashapata hali ya kulala sana, lakini sasa kutaka kuamka inakuwa shughuli kwake yeye. Huyu tunasema amefanyiwa uchawi wa nyota. Lakini dalili nyingine, alamun shadidun fi rasi ala hayati wakhzin, mtu huyu aliyesibiwa na uchawi wa nyota anaweza akapata hali ya maumivu makali katika kichwa chake, na maumivu haya yanakuja katika sura ya wakhzi, yani sura ya kuchomwa na mwiba. Anahisi kama anachomwa na mwiba katika utosi, ama katika paji la uso, ama kwenye sehemu ya kisogo, ama katika sehemu ya upande mmoja wa kichwa chake, anahisi kama kuna mwiba unamwingia. Hiyo ni dalili nyingine. Lakini dalili nyingine, adamu tarkizi fi ayi amalin min al-a'mali, ambapo kwa hii itakuwa ni dalili ya mwisho, kuto kutulia katika kazi yoyote anayoifanya miongoni mwa kazi. Yani anakuwa mtu huyu hatulii kabisa, anafanya kazi lakini anaacha, anafanya kazi leo, kesho anaacha.
Lakini pia anaharibikiwa katika mambo yake mbalimbali. Kama ni mfanyabiashara, basi biashara inakuwa ina mushkeli ndani yake. Wanasema katika athari ambazo anazipata mtu ambaye amefanyiwa uchawi wa nyota, rukudu tijara, yani rukudu tijara, yani kuharibika kwa biashara zake, au tunasema rukudu tijara, kusimama kwa biashara zake. Hii inakuwa biashara zinasimama kabisa, yani biashara zake haziendi mbele. Lakini pia khusranul mali, kuhasirika kwa mali zake, yani mali zake inakuwa zinahasirika, au maradhun, au mtu huyu anaweza akapigwa na maradhi, au rabtu ziwaj, au mtu huyu anaweza akapigwa mafungo katika masala ya ziwaj, kuingia kwenye ndoa. Lakini pia man'u durus, lakini pia mtu huyu anaweza akawa amezuiliwa katika masomo yake ambayo anasoma kama itakuwa ni mwanafunzi. Huu ni uchawi wa nyota, ndugu mtazamaji, kuwa makini sana kutokana na chawi hii. Chawi hii unaweza ukafanyiwa na ukakuta dalili kama hizi, lakini kama utakuwa umekutwa na mtihani kama huu, sisi inshallah tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam Mbagala Mzinga, na ofisi yetu ipo wazi kuanzia asubuhi mpaka jioni kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wewe insha Allah jitahidi kufika. Kama umesibiwa na mtihani kama huu, jitahidi kufika, na kama umesibiwa na mtihani wowote ambao tumeuongelea kutokana na chawi ambazo tunazizungumzia, basi wewe inshallah jitahidi kufika. Lakini pia chukua nambari za simu ya 0692 79 37 79 au 0656 49 91 43. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu ambavyo tunazidi kuvileta insha Allah. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.